Akizungumza na ZBC akiwa katika ziara hiyo, mkuu wa mkoa huo Mheshimiwa Omar Hamisi Osman amesema serikali ya mkoa huo itaendelea kushirikiana na masheha pamoja na wananchi mbalimbali katika kuyatafuta na kuyatambua mashamba hayo ili yatumike katika shughuli za uzalishaji. Mheshimiwa Omar ametumia nafasi hiyo kuiagiza Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi kwamba mashamba yatakayorejeshwa serikalini wayaendeleze kwa kuyapanda miti ya biashara na matunda.
Lakini tukushukuru kwamba umesema yapo mengi na utatuonyesha. Sisi tutakuja na watu wa kilimo tumewaleta makusudi ili wao sasa wajue yaratibu haya mashamba ili serikali ijue. Maana tuna mashamba mia sijui elfu ngapi tunayatafuta. Miongoni mwa hayo kumbe ndio haya. Sasa hili tunataka tukushukuru kwa dhati kabisa na tukupongeze sana. Na sisi tutakuja rasmi.
Naye Sheha wa Shehia Kinyasini Raia Amur Osman na baadhi ya wananchi wakitoa taarifa kuhusu mashamba ya serikali katika eneo hilo walikuwa na haya ya kusema.
Hawataki tena, wao haamirishi tena kilimo baada ya kuona mikarafuu hamna tena. Ni pori tupu ameacha. Si Hamisi Sefu tu peke yake, kama zapata kama eka 20 zilizokuwa zina watu. Eka hizo hapo bwana, nitakwenda kukuonesha. Washamaliza kukata, hakuamirisha, waliwapewa eka 3 amirishe.
Kwa sababu nina mashamba mengi ambayo kuwa yameuzwa kama shamba, lakini nina mashamba yaliyokatwa viwanja na kuuzwa, na wanaouza hivi viwanja ni wale ambao kuwa wamepewa eka. Eka zishakuwa kama hivi sasa, wanatema, wanafyeka, wanakata viwanja, wanauza.
Mapema katibu tawala mkoa huo Ahmed Khalid Abdallah amesema bado mashamba ya serikali yanayohoziwa na wananchi na kuyatumia kinyume na utaratibu yako mengi, hivyo wananchi wanapaswa kuendelea kutoa taarifa zinazohusu mashamba hayo.
Nadhani mzee na wewe utusaidie mashirikiano na sheha sasa kuweza kuona kwamba sasa haya mashamba mengine yote katika eneo hili tunayapata kumbukumbu zake, alafu serikalini.
Nikiripoti Raya Ahmada, ZBC.